Wa Tanzania, bado rushwa inaleta athari mbaya sana kwa maendeleo yetu. Rushwa bado kauli ya baba wa taifa, adui wa haki, bado inabaki vile vile. Rushwa inawafanya watu wastabiri mfumo wa maisha yao kila siku, kwamba kesho akiamka atakutana na nini. Mapambano ya rushwa ni mapana mno. Pamoja na kwamba tuna taasisi ya kupambana na rushwa, lakini mapambano yake ni mapana mno. Na viongozi wetu wote walioongoza taifa hili wameendelea kutoa wito kwa Tanzania, pambano hili la rushwa lazima tupambane nalo sote. Mmezungumza hapa, lakini nazo taarifa kwamba ikitokea umekomboa mzigo kimya kimya, ukiulizwa bwana umetoa ngapi, usemi. Na kwa kufanya hilo maanake umeridhia. Lakini tumezungumza kwenye kikao cha serikali juzi na leo kwamba hili lazima lisimamiwe. Na hapa mmeonyesha wazi kwamba mfumo, ziko kanuni kwenye sheria zetu zimetengeneza mianya hiyo ya watu kujadili, kujadili, kujadili. Ndio kwa sababu hata task force yenyewe ikajitengenezea mwanya huo huo wa kujadili. Anachukua watu wawili watatu, mnasimama mahali, utadhani wauziana risiti, kumbe wanakubaliana cha kutoa. Moja ni ile niliyosema, pendekezeni sheria hiyo ambayo imetengeneza mianya, na mmeisema wenyewe hapa. Tuambieni hii inatengeneza mianya, kanuni hii kwenye sheria hii inatengeneza mianya, ili tuirekebishe mara moja tuweze kubana mianya hiyo kutoka hapa mpaka kule bandarini. Nyie mtasaidia kubainisha hayo. Hii kamati ni kamati kubwa sana, sio kamati ya mchezo. Na vyombo vyote vilivyotajwa kushiriki kwenye kamati viende vikajitafakari. TRA yenyewe ambayo imelalamikiwa sana hapa kuhusu rushwa, rudi mkajitafakari. Jeshi letu ambalo linaonekana pia linaingia humo ni chombo muhimu na tunakitegemea sana nchini, na ni chombo ambacho kwa kweli kinasaidia kufanya nchi hii kuwa tulivu wakati wote. Lakini jambo hili linapoingia lazima turudi tena tujitathmini na sisi wenyewe. Ni wapi huko? Je, ni muhimu wao kuingia huko ambako wanatuhumiwa? Tusije tukabebeshwa tope ambalo si letu. Kwa sababu tutakapokamata mtu wazi kabisa anachukua rushwa, hatuna msamaha naye. Na Watanzania mtuambie nani anachukua rushwa, tupeleke mpaka hapo unapokabidhi rushwa ili tumchukue. Tutakwenda kuangalia sheria inayomchukua na mtoaji, kwa sababu wakati mwingine mtoaji anashindwa kutoa ushirikiano kwa sababu sheria inambana pia na yeye. Kwa hiyo hili litafanywa kazi ndani ya taasisi yenyewe iliyoguswa na ile taasisi nyingine iliyoguswa, lakini mifumo kupitia kanuni na mifumo hiyo itachambuliwa na kamati yetu.